Haya maneno ya kusema kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa amelewa akaanguka tu akateleza, akaumia mguu na akasingizia amevamiwa, sidhani kama ni sahihi sana. Sidhani kama ni sahihi sana. Mheshimiwa Mbowe kwa hadhi yake, ukianguka umeteleza kwenye ngazi huwezi ukasingizia kama umevamiwa na majambazi. Kwa ajili ya nini? Ukianguka ukateleza unaenda hospitalini. Unaenda hospitalini. Kwa hadhi ya mheshimiwa tu, hata kama angekuwa hana hii bima ya bunge, wabunge tuna bima na hata wao wanaoongea wanajua kabisa tuna bima, ambao wanatibiwa Tanzania na wanaweza kaenda kutibiwa hata nje ya nchi. Sasa kama umeanguka umeanguka ukaumia kwa kuanguka, sio lazima uwe umelewa. Unaweza ukaumia tu ukaanguka hata hujalewa. Kwa kama angekuwa ameumia kwa kuanguka, angesema nimeteguka hapa, nilikuwa nashuka ngazi nikateguka nimeumia. Sasa kama angekuwa ametoa hiyo statement kwamba ameshuka ngazi ameteguka ameumia, ndio labda wangeweza kumdhihaki kwamba alikuwa amelewa ndio maana akateguka. Lakini imeelezwa na imeripotiwa kwamba amevamiwa. Amevamiwa na amepigwa. Na Mbowe hakuwa peke yake, alikuwa na dereva wake. Ndio maana nikaendelea kusema kwamba Mheshimiwa Mroto amesema, afande RPC amesema atalifanyia uchunguzi. Kwa hiyo tunafikiri tungeheshimu tu mpaka hapo, tusubiri sasa huu uchunguzi utachukua muda gani, leo au fikia kesho kwa umekamilika. Na hapa anapokaa Mbowe, nimerudia kusema hapa, hakai in isolated area, anakaa kwenye flat ambapo kuna watu tofauti. Unapokuwa unapanda ngazi zile, majirani zake nafikiri hao maaskari wakienda kuwafanyia interrogation watajua, sababu kama mtu aliyeanguka tu ni tofauti, kishindo cha mtu aliyeanguka utaamka utajifuta, utajua kusaidiwa bora ndugu zako, ni tofauti na kishindo ambacho uko unashambuliwa na watu tofauti. Na RPC amesema kwamba watu watatu wamemkanyaga kanyaga. Kwa mimi nahisi kabisa RPC ameshafanya upelelezi wa awali akagundua kwamba kuna watu watatu ambao walihusika kumshambulia Mheshimiwa Mbowe. Sasa wao wanasema kwamba alikuwa amelewa, ina maana hao watu watatu ni wale wenzake ndio wamemkanyaga kanyaga. Kwa kuna kitu kwanza, mimi ningetoa tu ushauri kama watu wanakuwa wanaongea mambo, afande RPC aanze na hao watu ili waweze kumpa ushahidi wa mapema, ili sasa sisi Watanzania tuondolewe kwenye hizi taharuki. Amchukue hao watu walioongea bungeni leo kwamba alikuwa amelewa, awahoji, wakidhihirisha kama kweli alikuwa amelewa, basi atoe statement watu wajue. Nipende kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mbowe mwenyewe, lakini zaidi kwa wanachama wa Chadema Tanzania nzima, wananchi wa Hai na Watanzania wasio na itikadi yoyote ya kisiasa. Niseme tu kwamba ni tukio baya, ni tukio baya kwa kila Mtanzania, sio tu kwa sababu mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa chama taifa. Ni tukio baya kwa kila Mtanzania. Tunatakiwa tuishi kwa amani kabisa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa tukio ambalo lilimpata mwenyekiti Freeman Mbowe jana wakati anaenda nyumbani kwake, anakaa area D, kwa watu ambao wanajua flat hizi za hapa Dodoma, wakati anapanda kwenye ngazi ndio akapata hilo shambulio. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko ni kwamba watu watatu walianza kumshambulia, walimshambulia maeneo mbalimbali na hatimaye kumvunja mguu. Mimi nimeona, nimeenda hospitalini nikamuona amevunjika kwenye mguu. Mguu ule unaotembea, lakini sio kwenye enka kama watu wanavyotaka kupotosha, kwenye mguu ndo ule ukanyagia. Kwa hiyo niseme tu haya matukio yamekuwa yakitokea. Yamekuwa yakitokea. Kuna wanachama wetu wengine wameuawa, kuna wanachama wetu wengine wamejeruhiwa, kuna Watanzania wengi wengine wametekwa, kuna Watanzania wengi wengine wamejeruhiwa ambao hata si wana Chadema. Sasa kama nchi yetu tunasema ni nchi ya amani, tunatakiwa tuhakikishe kwamba hawa Watanzania sasa waweze kuishi kwa amani kama tunavyohubiri. Yaani Mtanzania awe huru kutembea muda wote ndani ya nchi yake. Na ndio maana tuna jeshi la polisi kuhakikisha kwamba linalinda raia na mali zake. Haya yanayoendelea na ameshika kasi sana awamu hii ya watu kupotea, ya watu kutekwa, ya watu kupigwa, ya watu kuumizwa, na hasa wale ambao wanaonekana wana mwelekeo wa kuipinga serikali. Yanajenga taswira mbaya sana na yaondoa dhima yote ya kusema tuna amani kama nchi. Kwa hiyo nitoe rai tu, nimemsikiza RPC wa Dodoma akisema kwamba anafanya uchunguzi na akatutaka rai wanasiasa tukae mbali na hili jambo. Na kwa mantiki hiyo ni matumaini yangu kwamba haitachukua muda tutakuwa tumewapata hao wahalifu. Maana ile maeneo wanaokaa mheshimiwa mwenyekiti ni eneo ambao wanakaa wabunge, mawaziri na ni gate well fenced na kuna walinzi. Sasa hii tukio likitokea na watu wana gate away wanaondoka, ni kitu ambacho kinatia hofu zaidi. Ingekuwa ni eneo ambao wanakaa Anakaa mheshimiwa, anakaa kama ninavyokaa mtaani tu, nyumba yangu mwenyewe sina, naweza na mlinzi au sina, ukiingia ni rahisi kuna kutoka. Ni tofauti na eneo ambalo wanakaa watu mbalimbali, tena mawaziri, wabunge, na mwenyekiti ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ni mambo ambayo yanajenga historia mbaya sana. Yaani kwa sababu ile eneo anakaa mheshimiwa mwenyekiti halina tofauti na eneo alikuwa anakaa mheshimiwa Lissu. Lissu alikuwa anakaa eneo ambalo anakaa naibu spika, mawaziri, wabunge na Lissu mwenyewe. Kwa hiyo mambo yakiendelea mashambulizi ya hivi sio tu anatia hofu sisi wabunge, lakini anatia hofu hata Watanzania kwa ujumla.
Pengine baada ya kamanda wa polisi kutoa kauli fulani ya wanasiasa kutoka kujihusisha na jambo hili, jioni hiyo Tanzania wamepata pia taharuki nyingine kwa kuna mbunge mmoja, sitaki kumtaja jina, amejaribu kutoa maneno ambayo ni yanaumiza zaidi. Huyu ni mbunge mwenzako ambaye amekuwa naye bungeni muda mrefu, amini kwa muda ndani ya chama pia. Pengine ni unaweza labda ukasema jambo lolote kutokana na kauli yake ambayo pengine imeleta hofu zaidi kwa Tanzania.
Mimi niseme tu ni utu, kila mtu awe na utu na tuchunge tu ndimi zetu. Mwenzako akipatwa na janga, iwe kwa kama ni kweli amevamiwa au labda hajavamiwa, kama Watanzania tunatakiwa tutoe pole. Kwa hiyo nasema ya mbunge kusema, mimi nimwachie tu yeye. Ila mimi kama Esther Matiko naendelea kusisitiza kwamba Watanzania tuwe na utu na upendo. Chuki hazijengi, chuki zinabomoa. Sasa ukiona mwenzako amepatwa na janga, alafu wewe unadhihaki yule aliyepatwa na janga, inawezekana yeye asiweze kuumia au akaamua kukusamehe, lakini anawezekana wale wanaomzunguka wakaghadhabika. Na wakighadhabika, na wao unajenga chuki ndani ya jamii, kitu ambacho sio kizuri. Na ningependa tu kushauri. Umesema hapa kwamba aliyesema neno ni mbunge. Sisi ni wabunge. Wabunge ile ni is a society, yani ni jamii, is a family. Yani pale bungeni ni family. Licha kwamba tuna itikadi mbalimbali, lakini we need to live like a family. Sasa ukiona dhihaka zinaanza within the family, then unajua hiyo family inakuwa disintegrated, kitu ambacho hakina afya na kinatoa taswira mbaya sana kwa wananchi ambao tunawakilisha.